Serikali itaendelea kuwapa ushirikiano ili soko letu la madini la wilaya hii liweze kushamiri na kupanuka zaidi na watu wengi zaidi waje kufanya biashara kwenye soko hili. Tutaimarisha ulinzi, na wewe kama ukitaka ulinzi zaidi, wewe sema tu, OCD atatoa askari, hata kama unataka kusindikize mpaka Dar es Salaam, tutakapo ulinzi tutakupeleka mpaka Dar es Salaam. Na wasihi wafanyabiashara mje mwekeze Kilindi.
Zaidi ya shilingi bilioni 2 kutokana na mauzo ya kilogramu 19 na pointi za dhahabu tangu soko limeanza zimegawanywa katika mchanganuo ufuatao. Halmashauri tayari imeshanufaika kwa kupata zaidi ya shilingi milioni 6.2. Ofisi ya Afisa Madini Mkazi Mkoa imepokea shilingi milioni 146,568,607 na senti 74. Na ni matumaini yetu kuwa baada ya uzinduzi wa soko hili biashara itaendelea vizuri, maana wadau toka sehemu mbalimbali wataweza kupata taarifa.
Wachimbaji, wafanyabiashara wa madini wote mlitumie soko hili. Msifanye biashara ya madini nje ya soko. Tufuate sheria zilizopo.
Nasema napenda kuwahakikishieni kwamba serikali hii ya sasa hivi, ukijifanya wewe mjanja unaenda chochoroni utazama.
Hoja kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba wale wadau wa madini ambao ni wachimbaji wadogo wadogo na saizi ya kati watakuwa na pahala pa uhakika pa soko la madini.